Katika taarifa nyingine ambayo inahusiana na mafuriko, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametoa maagizo muhimu ya kukabiliana na mafuriko ambayo yameharibu mji mkuu. Akizungumza baada ya kuzuru baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko, Sakaja alibaini kwamba karibu watu 60,000 wameathirika na mafuriko jijini Nairobi. Gavana huyo sasa ameamuru watoa huduma wote binafsi kuhakikisha taka zote zinazokusanywa zinapelekwa eneo maalum Dandora. Sakaja pia ameagiza kusimamishwa kwa uchimbaji wote katika maeneo ya ujenzi na mito. Aidha, amewataka wakazi wote wanaoishi kando ya mito na maeneo ya juu kuhama haraka na wananchi wote waendelee kuwa macho na kuchukua tahadhari muhimu ili kujilinda.
An estimated 60,000 people, mostly women and children, in Nairobi have been severely affected following the devastating flash floods which have hit the city. The areas which are adversely affected after last night's rains are Kibra, Lindi, Mathare 4A, Mathare North, Babadogo, Githurai, Mwiki, Kasarani, which is Kasarani constituency, a lot of the constituencies along our rivers. Our rivers have burst their banks. That is Ngong River, Nairobi River, Mathare River. We also have cases in Mau Mau, but all the rivers in the city, all of the 8, have actually burst their banks because of the torrential rains. We have also seen cases of trees falling in different parts of the city of Nairobi. This morning, together with the members of parliament and also local leadership and our different sectors, I have been able to tour many of these areas. Earlier in the morning, I was in Mathare. I have gone to Utalii Ward with Mheshimiwa Kajwang. We've been with Mheshimiwa Oluoch. We've gone to Kasarani constituency. I've been in Mwiki. I've seen the situation in Infinity. Yesterday and the day before, I was in Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga. I was in Kawangware. I've been to Gatina. I've also been to Kilimani, Elite Court, and many of these areas, and I continue to go there to join wananchi and our teams because we have agreed on what needs to be done. On Monday, we had a multi-agency meeting where we had all of the deputy county commissioners from the sub-counties across the city. We had all our sub-county administrators, we had the police, and even here today we have the deputy regional police commander, Mr. Chacha, who is here with us today. And we agreed to empower the different sub-counties to take interventions. There's no sub-counties, and we've moved the machinery to critical areas. All the emergency response teams, including Nairobi Water Company, our health, wellness and nutrition, mobility, disaster management have been deployed to these areas to provide the necessary support. The Meteorological Department has told us that the rains are going to continue, and so we urge people not to wait to be moved, but to actually move themselves. Tafadhali msingoje kusongeshwa. Kama pahali huko jana kulinyesha, unafikiri leo ni safe, leo labda mvua itakuwa zaidi. So usisubiri kusongeshwa. Jameni, watu wasonge mahali ambapo wameelezwa na wale sub-county admins, assistant county commissioners na deputy county commissioners ambao wako hapo. Na pia tunahimiza watu wetu wafanye kazi na viongozi. Tuna MCAs ambao wako kwa wards, tuko na wabunge. Hawa wabunge wote na MCAs wanawajali. So ukiwaeleza msonge, sio kwa nia mbaya, lakini ni kuhakikisha ya kwamba tunanusuru maisha yenu ili muwe sawa sawa. Shida ni mara nyingi maji ikipungua watu wanarudi pale kulikuwa. Mliona jana mvua ya jana ilikuwa zaidi ya mvua ya juzi. So kama jana ilipungua na ikaisha, mkarudi, mliona vile imekuwa. Kuna watu ambao hawajaweza kutoka kwa manyumba yao kuanzia jana usiku. But watu wetu wako katika sub counties. I call upon all agencies to take responsibility for their areas. I'm calling upon all the agencies, Kura Kenha, as I've said, we've been talking, to speed up the rehabilitation.